Naitwa Puto Pulizo la Yanga.
Nani?
Puto Pulizo la Yanga.
Puto Pulizo la Yanga.
Ya.
Sasa bwana leo la nani?
Pulizo. Halo.
Sasa bwana upo live na BonaTV wale pale live dunia nzima. Nataka uniambie wewe ndio tulikuwa tunakusubiri wewe kwa mambo yetu nje uwanja au?
Yaani mimi naingia moja kwa moja tu uwanjani.
Bwana unajua msimu uliopita Yanga walikuwa inasemekana Yanga walikuwa wanakosea sana nje ya uwanja. Kwa hiyo nataka kitu kimoja. Nataka uambie wewe umekuja hapa kwa swala gani zaidi? Maana ninavyokuona kama mambo yetu ya Kiswahili kidogo au?
Yaani kitu kikubwa kwanza mimi ni Mtanzania, afu mimi ni mwananchi. Kwa maana wananchi tumekutana hapa tunafanya ya kwetu.
Toka kwenye mic yangu.
Wala hakuna hata usumbufu wowote. Wanga wanayekuja kusumbua wananchi ndio wanagonga wanarudi mwamba.
Nani hao?
Wachawi wakija kusumbua wananchi wanarudi kwao kwa sababu ya vitu hivi nilivyovibeba hivi.
Bwana hii inaitwaje hii?
Hii inaitwa nzukule.
Hii ndo zukule hii. Bwana mtazamaji wa BonaTV ndo zukule hii. Na nzito kama kilo 50 nimeshika hapa mwenye mambo yangu mazuri.
Ya.
Hii hapa nyingine inaitwaje?
Hii hapa kamlete.
Kamlete.
Kamlete. Yaani kokote alipo yoyote.
Leo paka popote alipo. Hii hizi.
Wale wageni wetu tunawaleta wale wapo wanalindwa na vitu hivi.
Au sio? Bwana hapo umeandikaje? Umeandika Bwana imeandikwa Puto Pulizo la Yanga.
Puto pulizo la Yanga. Pulizo la Yanga.
Sasa mzee wangu, bwana usikii joto?
Sisikii joto kwa sababu ni mwananchi mwenye afya nzuri.
Bwana sasa kitu kimoja. Leo ndo kilele cha wiki ya mwananchi. Au sio? Na wenzenu walisema kwamba wangeujaza uwanja, lakini mpaka saizi wakati wao mpaka saizi uwanja ulikuwa una magepo.
Mimi ninachofia mimi wasije kafunga geti tu, kwa sababu watu hapa tuko wengi, kwa sababu ni wananchi wenyewe.
Wanayanga mnasemaje?
Hata hao wenyewe
Alafu njoo mbele.
Na tunaujaza uwanja.
Njoo mbele.
hao ni wananchi.
Semaje? Tunaujaza uwanja kama wao walishindwa.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Robert Dabwaya. Mimi nasemaje? Wale mikia walichemka, lakini sisi tunaujaza uwanja. Tunaujaza mapema tu.
Kwa mnaupasua.
Yaani mapema tu wajiandae. Tunaujaza alafu tunaupasua mapema tu.
Sasa
Sisi ndio wananchi. Wananchi tuna jambo letu.
Kuna mtu ananitumia message hapa ananiambia bwana wewe hujaja na gari ya kawaida umeshuka hapo nyuma tuna ungo kweli?
Ule ungo nilishuka pale getini.
Kweli?
Hii kweli.
Taratibu basi mzee babu.
Huyo ndio Puto Pulizo la Yanga.
Kweli?
Yaani ni kweli. Ni ungo tu ambao nimekabidhiwa kutoka Chalinze kule kwenye mizimu Msoga kwa mwananchi anaitwa Li Kikwete.
Li
Yaani Kikwete mwana wa Jakaya amenipa mizigo yote na mizimu yote kutoka Msoga.
ndio amekukabidhi mizigo yote hiyo. Sasa wananchi sogea kidogo na kutoka ifanye.
Wananchi wana jambo lao.
Wewe baki hapa. Naomba tumpishe kidogo mtaalamu.
Hebu tupe.
Hebu ngoja.
Hebu tupe. Tunataka tupe. Tupe.
Oya!
Wananchi tupe.
Wacha! Wacha! Oya! Wacha! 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 Bwana asante sana, asante sana.
Wananchi wana jambo lao.
Bwana kiongozi, bwana kiongozi. Bwana kiongozi, kumbe wewe una mambo mengi, una fundi mwingi kidogo Huku unaweza, huku unaweza, au sio? Sasa Yanga amefanya usajili wa takriban wachezaji 12, au sio? Wewe unavyoona kwa safari hii inayoanza ya Yanga hii mpya, matarajio kwa wana Yanga yawe nini?
Kwanza mechi 10 za mwanzo kushinda.
Mechi 10?
Za mwanzo kushinda.
Ngoja, unaongea wewe unaongea hichi?
Huyu ndio ananipa mfundisho.
Kwamba 10 mnashinda.
Kuna mrejesho hapa unaleta.
Mechi 10 mfululizo.
Huu ukinikataza nisiongei.
Mechi 10 mfululizo mnashinda. Na mechi ya 7 unajua mnacheza na Simba, maana mpaka Simba anapiga goli unajua.
Ya.
Mechi ya 7.
Ule mapema sana.
Mapema. Kabisa.
Wanajua wenyewe.
Unajua?
Wa ule usajili wanajua.
Hebu zungumza na Manara. Haya, hebu zungumza na Manara kidogo. Hebu mkanye kidogo.
Wewe Manara, unajua sio tunakuheshimu. Na tunavyokuheshimu kutoka utu uzima wako. Alafu unavyojilewa, yaani unajiharibu ukubwani kama bamia ndugu yangu. Wewe bora utulie tu, kwa sababu sasa hivi wananchi tumeamua kujipanga tu. Na kama unavyoona vyombo na vingine viko njiani vinakuja, na bila shaka washabiki na wapenzi wa Yanga yani kuna uniform mpya zinakuja, jezi mpya zinakuja, hazina kunguni wala chawa, yani mkae mkivaa zina memory, Bluetooth, flash, yani hadi haumwi njaa kwanza ukivaa ile.
Yes. Acha bwana wewe. Acha bwana wewe.
Sisi ndio wananchi.
Basi bwana, haya basi muende. Basi poa poa, haina noma, haina noma. Bwana we, kidogo. Bwana we. Bwana we. Wacha wewe. Wacha wewe. Onyeshe. Onyeshe. Bwana we.
Jackson. Wacha. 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 Wacha.
Baba. Asante.
Poa sana, poa sana, poa sana, poa sana, poa sana, poa sana.